Mpaka mwanachama wangu mpya nimempa kazi ameshindwa kuifanya. Na mimi kiukweli sitoweza kuifanya hii kazi peke yangu. Lazima niweze kupata mbadala kivyovyote vile.
Kazi inayoifuata katika dunia inakaribia kutimia. Imefikia 90% na imebakia 10%. Wawili ambao walikuwa ni magwiji wa kichawi wameamua kuacha kabisa hii kazi. Amebakia huyu mmoja anayejiitwa Sweet Vida Kigagula. Dawa yake iko jikoni inachemka.
Ale.
Ah, Vida. Safi. Karibu.
Asante.
Upo?
Mimi nipo.
Ehe.
Niambie. Ila umekuwa?
Nimekuwa lakini hata wewe umezidi kuwa cheupe. Ai, siku nyingi sana hizi. Eh bwana.
Shikamoo mama.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Mama, nimekuja kukuomba msamaha mamangu.
Uniombe msamaha mimi wewe? Wako watu wa kusamehewa, lakini sio wewe na familia yako kile mlichokifanya kwenye familia yangu.
Mama, binadamu anapokosea anapaswa kusamehewa.
Allen.
Naam mama.
Huyu Vida unayemuona mbele yako sio yule Vida uliokuwa ukimjua. Sasa hivi ni mchawi, chawi mkubwa mtoto huyu.
Hapana Allen, sio hivyo unavyofikiria.
Wewe acha kumuongelesha mwanangu. Allen.
Naam.
Vida ni kigagula mkubwa, anawanga mchana kweupe mtoto. Jua linawaka, wenzio wanawanga usiku. Yeye anatembea na maungo mchana kweupe, binti mzuri, na wanja vizuri kama nini. Lakini la, mchawi mkubwa mtoto. Nimekwambia tu.
Allen, sio hivyo kama unavyofikiria.
Wewe, hebu nenda kaange mbele ya safari. Pumbavu mkubwa, chai mkubwa, watu wazuri mnawanga. Jua linawaka. Mwanangu Allen, wengine wanarithishwa magari, majumba makubwa ya fahari, biashara kubwa.
Naam.
Sasa yeye anakwenda kurithishwa uchawi na babake huyo mzee Madole huyu. Mtoto mzuri.